Jamani, hizi njaa hizi sio nzuri. Kwa shida ya Simba sio makocha. Shida ya Simba ni viongozi wao. Tuombe dua. Huyu Bakari huyu Beka huyu sika atafika Pasaka.
Kwa nini?
Beka. Namuwaza huyu Beka huyu. Beka.
Fikiria mbali.
Ujue Pasaka ndio kumbukizi ya kufa kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu.
Ndio.
Huyu Beka atafika huyu. Wanataka performance. Wanataka fomu ya mchezaji. Yanga ndio timu ya kwanza kuachana na wachezaji bora nchi hii. Ndio uhalisia. Kwani ukiangalia AFCON hii yenyewe, ukiangalia AFCON hii, Yanga ndio timu pekee ambayo imezungumzwa zaidi kuliko timu yote kutoka Tanzania.
Kweli.
Unabisha, mimi nakupa fact tu. Ukimgusa Azizi atakwambia haitokeaga Yanga Africans. Ukienda kwa nani, kwa kocha wa Mali atakwambia alifundishaga Yanga. Djigui Diarra mambo mabalaa anayoyafanya kule yuko Yanga. Fiston Kalala Mayele yuko Pyramid alitokea Yanga. Umeona balaa lake? Kwa Yanga sasa hivi unaanzaje kutafuta content ya kuiponda? Uwe na fact kweli. Lakini vinginevyo utalamba matapishi yako. Ndio haya yanayoonekana kwa wachambuzi wengine nguli ambao walikuwa wameaminika, lakini ukiwa wachambuzi uchale uchale leo wanalamba matapishi yao. Wewe Yanga unaisema kwa engo gani? AFCON imetawala Yanga. Balaa hilo. AFCON imetawala Yanga. Huko sijafika kwa Hersi. Bado huko. Uona nani? Wewe zako lazima hata wenzako kwenye vikao. Umeona hicho kitu? Kwa
Nini na nini Yanga?
wewe wenzako, Yanga ndio timu pekee inayojadiliwa AFCON hii. Watangazaji wote wa matangazo ya mpira kwenye AFCON hii wakimtaja Aziz wanagusia alitulia Yanga huyu. Wakienda Mali kule waja Djigui Diarra sevu zake mchezaji wa Yanga. Kocha yule pale Yanga yule alipita Yanga, alichukua kikombe na Yanga na kina Nadiri Arubo Cannavaro Yanga yule. Wakienda Kongo Mayele Yanga yule alipita Yanga bwana. Yaani timu ya taifa ndio usiseme. Haya, umeona balaa hilo Zimbabwe. Dube anafunga lile goli kwamba ni mchezaji wa Yanga we. Maana kile Yanga ina wachezaji bora. Hii ni fakti. Ni fakti ambayo huwezi kuipangusa kwa aina yoyote. Haya, wewe unaletea hoja gani na kubishana na hoja ambayo nakuletea? Niletee hoja yako. Ndio huko ndio sitaki kusema huko.
Huko nawachia wenyewe.
Kwenye uongozi Afrika na duniani ni Yanga. Nyie viongozi wenu lazima hata wanakimbia. Huku wenzenu wako kwenye vikao vya kidunia, viongozi wako wanazima hata wanakimbia. Nakwambia Yanga ametawala mpira, na nilisema siku nyingi tunakoelekea huku Yanga sio mchezo na sio ushabiki, ndio ukweli.
Yanga umetawala mpira.
Yaani ukisema mimi nasema kiushabiki, niletee fact. AFCON hii Simba ina wachezaji wangapi? Maana yake Shefondo Malone mwenyewe anataja yuko sehemu fulani, sio Simba tena. Shefondo Malone. Shefondo alisema duka yule. Tangazo la taifa. Washabiki na wanachama wa Simba waache kukurupuka. Wachezaji ambao wanaowatukana baadaye wanakuja kuwarejea tena. Wanapata vizuri kuanza kuwatetemekea. Ni mambo ya kishamba. Chama wamemtukana, Chama wametukana sana. Lakini leo hii kuhusishwa na Simba tu wameweza kubadili kauli. Hakuna mchezaji mkali kama Chama.
Pengo alijazia.
Pengo halijazibwa. Chama ndo kila kitu. Yaani Simba sasa hivi ukiwaka tu Simba wanakuchukua. Maska na mpango wa kumchukua nani Uzamoni Mogela.
Paka yeye.
Si aliwaka sana Simba yule naye. Maska wanamtaka Victor Kosa, wanamtaka Pawasa, wanamtaka Ulimboka. Ulimboka wanamtaka. Si alifanya vizuri pa wanamtaka Ulimboka. Aliwaka vizuri mno. Kwa ukiwaka tu Simba wanakuchukua. Ukiwaka tu.
Kubwa
Wewe waka tu. Ndo haya kwa Chama. Wamemtukana sana Chama. Na mimi naambia Chama akirudi Simba atakuja kuwajibu kwa vitendo. Mwanzo wakati nasema pengo la Chama Simba lipo, nilionekana mimi mpira sijui. Leo hii wao wanaweza kumsifia Chama. Chama ndo kila kitu. Chama karibu. Karibu sana Msimbazi. Simba bila wewe inateseka Chama. Simba bila Chama inaweweseka, inahangaika, inapata tabu, ipate usingizi. Nakwambia Chama akirudi pale, huyu sio atafunga sana magoli huyu.
Kisha chama
Nakwambia.
Kwani sio anapitia changamoto kwa sababu gani? Hana mtu kama Chama. Amini nachokwambia. Chama akirudi Simba sio atakuwa top scorer. Amini nachokwambia. Nakwambia.
Ndio dawa yao.
Si kwa sababu aliwakaga Simba. Yaani kama uliwaka Simba, Simba wanakutaka. Wanamtaka Mgosi hawa tena kocha wa wanawake wanamtaka.
Watamgosi.
Utafanyaje Si aliwaka?
Ifunga Yanga.
Si aliwaka yule.
Hicho.
Ulimboka. Pawasa baba ubaya wanamtaka. Victor Costa na Mpoka Nyumba wanamtaka Simba. Mpaka Ulimboka Morogoro wanamtaka. Kwa sababu aliwaka. Ukiwaka tu wanakuchukua. Wewe waka tu wanakuchukua.
Chuma, turuke upande wa pili bwana. Tukimwangalia Simba, tukirudi sasa tukizungumzia Simba tumzungumzie kocha aliyekuja mpya Simba. Imekuwa ni mechi yake ya kwanza ambayo ni ya Mapinduzi hapo juzi juzi. Imekuwa ni mechi yake ya kwanza ambapo aliondoka na ushindi wa goli 1-0 dakika za mwanzoni kabisa, lakini walikuwa wanasumbuliwa sana. Kwanza tumzungumzie kocha kwa mechi ulivyoiona kiwango chake, na Simba unaiona wapi?
Mimi niseme kwamba makocha wote ambao Simba wameondoka sio makocha ambao tuseme hawana uwezo, hapana. Ila ni makocha ambao wana uwezo. Ila changamoto ya Simba ni wale viongozi waliozima taa.
Changamoto
Shida ya Simba sio makocha.
sio makocha
Shida ya Simba ni wale ambao walihusika kwenye kuzima socket breaker kwenye ukumbi, wale waliozima taa wale ndio wenye shida.
wenye shida
Wamepita makocha wakubwa sana Simba. Amekuja kocha nchi hii ana CV kubwa sana. Sawa, Benchikha alikaa.
hakukaa
Kwa shida ipo kwa wale wazima taa ukumbini, wale ambao wanasema wataleta kadi za kidigitali hajawahi kutokea. Uongo tu. Hakuna kadi pale.
uboi,
Nisikilize mimi, hakuna kadi pale.
hamna kitu
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Simba inahitaji watu wapya.
kwa sasa hivi
Narudia, Simba inahitaji watu wengine.
ni uongozi
Lakini vinginevyo mtakuja kuambiana kila siku hivi hivi. Simba itakuja kuleta kadi za tofauti hajawahi kutokea, ndio tuambie kadi gani hizo? Kwa mtoto akizaliwa kliniki ipo humo humo. Si ndio? Unasafiri humo humo.
umo
Eh? Sikilizeni. Mimi najaribu kuwaza. Sijui ni nini ambacho kimewakuta wanachama na mashabiki wa Simba. Of course wana moyo mzuri sana wa kuipenda timu yao. Lakini kuna mahali padogo sana ambacho wanapokosea. Na hii sio uchonganishi. Ni kuweza kushikilia misimamo yao kwa mustakabali wa timu yao. Yaani viongozi, haiwezekani kiongozi kila baada ya miaka anakuja kukupanga vile vile na wewe unakubali. Anakupanga na wewe unakubali.
nakubali
Jamani, hizi njaa hizi sio nzuri. Kwa shida ya Simba sio makocha.
si makocha.
Shida ya Simba ni viongozi wao. Tuombe dua. Huyu Bakari huyu Beka huyu sika atafika Pasaka.
Kwa nini?
Beka. Namuwaza huyu Beka huyu. Beka.
Fikiria mbali.
Ujue Pasaka ndio kumbukizi ya kufa kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu.
Ndio.
Huyu Beka atafika huyu.
Wewe uone kwani?
Nawaza nimeangalia Simba Mapinduzi Cup ile. Beka anapata wasiwasi. Bakari sijui katafika Pasaka huyu.
Bakari.
Najaribu kumwangalia yani naona kabisa. Yani naona kabisa shughuli yake ipo kwenye dabi huyu.
Shughuli yake
Ipo kwenye dabi.
kwa mchezo uliouona
Huyu akifika dabi huyu ya Yanga, alafu dabi inapigwa Zanzibar, Guantanamo pale. Asikwambie mtu. Dabi inapigwa kule, unavuka maji.
kule kule.
Vuka maji wakakushone.
Unaona utaondoka.
Eh?
Unaona utaondoka.
Bakari.
Chomoka kweli.
Hapo ndio hata Steven Beka, wewe Bekari ni mikate hiyo. Yule anaitwa Bakari.
Haito Bakari.
Si Bakari yule. Eti Steven Becker. Bekari, Becker. Yule anaitwa Bakari. Beka kifupi kwetu huko. Beka. Tumuombee afike Pasaka. Bekari nilia mikate anaenda mikate huko bakery.
Lakini uone.
Sio Bekari, bakery mikate anatengeneza huko. Lakini ni Bakari Beka. Steven Bakari.
Dua na sara zimwendee.
Tuombe dua. Nakwambia hii Kwaresima itakayoanza Simba itendee haki Kwaresima.
Aione Pasaka. Dua
Nakwambia huyu kocha ndiye akaondoka kwenye dabi huyu.
Alinayoiona, kwa sababu shida ya Simba sio kocha. Shida ya Simba aliyezima switch kwenye siku ya mkutano, kwenye mkutano mkuu wa Simba ndio
Shida yao.
Haki ya Mungu kwa kweli. Tunacheka kama mazuri ya mo unaniuma. Mo unaniuma sana. Naona kabisa maisha ya Bakari mafupi. Maisha ya Bakari mafupi sana. Tuombe dua lakini. Tuombe dua lakini maisha ya Bakari inaniuma kulisema hili, inaniuma sana, lakini naona kabisa kwamba maisha ya Bakari ni mafupi. Amini ninachokwambia, ila inaniuma sana. Maisha ya Steve Bakari, kocha wa Simba, maisha ya Steve Bakari huyu inaniuma sana, maisha yake mafupi. Tuombe dua, tumuombe dua.
Lakini licha ya kucheza makelele yamekuwa ni mengi nje ya uwanja, kwa maana ya ni kama vile mwamuzi alichokifanya pale uwanjani si sahihi, ni kama vile kaibeba fulani Morocco. Kwako alichokifanya mwamuzi jana alivyoisha ule mpira kwako ni sahihi kwa upande fulani?
Mimi ninachoweza kukisema ni kitu kimoja. Tanzania kuifunga Morocco ingekuwa ni bonge moja la rekodi na historia kubwa sana, na kuwaondosha kama waandaaji katika mashindano haya. Morocco kuondoka ingekuwa bonge moja la fedhea kwao. Wote tunakubali kwamba Morocco kwenye kila kitu ametuzidi, huo ndio uhalisia. Sasa tukienda kwenye pitch, mimi kwangu kama chuma, Tanzania imenyongwa.
Imenyongwa Tanzania.
Tanzania imefanyiwa hujuma. Tanzania imefanyiwa ukatili na mwamuzi wa mechi ya Morocco na Tanzania. Mimi naweza nikasema kwa kwenda mbali, ni mechi ambayo ilikuwa imejadiliwa kwamba fanya unavyoweza Morocco iende hatua ya robo finali kwa sababu ya ukubwa wa Morocco na kibiashara pia.
Lazima ipite.
Bado Tanzania katika uga wa kimichezo kimataifa kwa level ya timu ya taifa hatujafikia value ya Morocco. Maanake biashara zingefanyika. Nakwambia. Sasa Tanzania ikiitoa Morocco, robo finali anaingia nani kuangalia mechi? Kama Morocco mwenye vibe ambaye mwandaji hayupo, anaingia nani? Kwa ndio maana ikawa imetumika hujuma kubwa. Itoshe kusema mwamuzi amefanya hujuma, mwamuzi amefanya mambo ya kishamba, lakini sio kwa kupenda, amelazimishwa afanye uhuni ule.
Alilazimishwa kumbe.
Yes. Morocco walitufunga goli la kwanza. Kwa nini walicheki VAR kule?
Kwa nini?
Kwa nini walicheki? Walitaka wahakiki. Kwetu sisi mchezaji ameangushwa kwenye box. Na ile kama Idi Nado alikuwa amejiangusha, amemwandaa mwamuzi, basi mwamuzi angempa kadi ya njano. Mmoja toa kadi. Mwamuzi ni muhuni kabisa yule. Ndio uhalisia. Muhuni. Muhuni kabisa mwamuzi.
Maana hata hicho pia kuja kuangalia kipindi cha pili pale kuna video ambayo imeendelea kutrend ikimuonesha waamuzi wakiwa wanazungumza na ule bosi, si bosi, ule kiongozi mmoja.
Ndio maana nasema mpango mkakati ulikuwa umekwisha pangwa Tanzania isifanye chochote kwenye ule mchezo. Kwa sababu cha kwanza hawakutegemea wangekutana na intensity ile. Unaelewa vizuri? Walipoona muda unazidi kwenda, kwa sababu lazima muangalie kama wafuatiliaji wa mpira. Morocco wakati inafanya substitution zake mbili mfululizo, Morocco mpaka anatoka Brahim Diaz, unaona kabisa Morocco ile nguvu na ubora wa kushambulia kwenye lango la Tanzania ulipungua. Walipoingia kina Mombo na wenzake kina Nado hawa, upepo kakata Morocco. Na ndio maana lile tukio ikabidi wainusuru Morocco. Morocco imenusuriwa kwenye aibu. Ndio uhalisia.
Iokolewa.
Sisi tumefanyiwa hujuma kutokana na udogo wetu. Ndio uhalisia. Kwani kibiashara duniani, wewe timu ya 11 duniani sana wewe 110 na ngapi huko? Kwa wameamua kutuonea. Lakini sio sahihi kimpira. Siungi mkono, ila sio sahihi kimpira walichokifanya. Na ni aibu. Ni aibu.
Marais wote wako pale.
Viongozi wote
Wote wako pale marais. Linakwenda kufanyika tukio la kihuni kama lile. Mimi sijapendezwa nalo hata kidogo. Yes.
sana.
Hata kidogo. Na laani vikali ujinga ule.
Ina maana tukio hili limekuwa likifanyika siku zote, ina maana ni dunia nzima kwa timu kubwa.
Na ile mechi tungepata tuta, tungeweka nyavuni 120, Morocco alikuwa anatoka. Nakwambia Morocco alikuwa anatoka kwa sababu moto ambao ulikuwa unaenda ni wa moto kweli kweli. Nakwambia Morocco angechomoka ile mechi. Huo ndio uhalisia. Kwa sababu maji yashaanza kushafika shingoni. We ukibisha, kwa nini umekataa penalti ya wazi ile? Ah, si unabisha? Mimi naamini kama mwamuzi angeamuru iwe penalti, Morocco tungeitoa. Wewe ambaye uamini, naomba unipe majibu. Je, Nado alijiangusha? Sasa kama alijiangusha kumdanganya mwamuzi, kwa nini mwamuzi hakutoa kadi ya njano? Maana zuri watu wa mpira sasa, sio changamoto ya afya ya akili, watu wa mpira ndio tujadiliane hapa.
Kwa nini?
Tumshukuru Mungu, insha Allah limeshatokea, basi hakuna shida. Tutakutana 2027. Yes, basi insha Allah.
Chuma cha Mjerumani, licha ya muamuzi kuzingua kwenye hiyo mechi, lakini tumeona watu wakilalamika sana kuhusiana na kapteni kwa maana hajafanya kazi yake katika kipindi kile, alafu ni dakika za jioni Mbwana Samatta.
Mimi nadhani Watanzania tusiwe watu wa lawama, tuangalie tuna wakuzaje wachezaji wetu katika misingi ya mpira. Ukweli usiopingika, mimi siwezi kumvunjia heshima Mbwana Samatta. Amefanya kadri ya uwezo wake. Na mpaka sasa, na uzuri hata mwenyewe huwa anakiri kwamba mahali ambapo nilipofika hata 2027 nitawaachia vijana wafanye kazi. Samatta amecheza AFCON hii kwa heshima ya Watanzania, kwa sababu Watanzania ni vivuruge hawa hawa. Hawa akifunga unamsifia. Kwa ni maisha ya mpira. Ikitokea mistake hana maana. Hapana, nenda akacheze wewe. Unaelewa vizuri? Bado utakuta kuna mtu mwingine ni mchambuzi na ni mchezaji wa zamani, ameshatundika daruga, hajawahi kumfikia mafanikio hata huyu Kiimbo rafiki yangu anamsema Samatta. Yaani wewe Kiimbo hujamfikia mafanikio yako, umekaa kwenye kamera unamtuka na Samatta, kakuzidi kila kitu. Ndio uhalisia. Sawa. Samatta muda wake umefikia wa ukomo, wamesema hamna shida, anapumzika zake. Unaelewa vizuri? Lakini Samatta AFCON amecheza kwa heshima ya Tanzania. Haya, ukimtoa Samatta tuna quality gani nyingine ya kumzidi Samatta? Ndio niambie wewe, kuna quality gani katika miaka yote Samatta ambayo amecheza? Haya, utasema Msuva ametupeleka wapi? Utasema Ngasa. Ngasa mwenyewe alifumania Somali kapiga magoli mengi. Haya, unasema nani hapo? Top scorer muda wote umemfunga nani timu ya taifa? Unaelewa vizuri? Ifike mahali tuheshimu karia za watu. Samatta amekuzidi kila kitu. We mafanikio ya Kiimbwa tu hujayafikia. Unapiga piga tu kelele kwenye kamera huko.
Samatta.
Ndio Samatta. Tumheshimu Samatta. Tumpe heshima yake. Tuangalie misingi sahihi. Leo hii Morocco, umeona hiyo nakuru alikuwa nayo ile. Wameacha wachezaji wengi mno. Wengi mno. Kuna mchezaji anaitwa Osama Lamlioui. Wewe ulimuona Morocco pale?
Umeona?
Kwa nini hujamuona? Wana watu wengi na mwezi mkaita nchi nzima mje mcheze. Ila wana watu wengi.
Mwenye kamili.
Ukatoka mjadala hapo wa watu wauni. Kocha Miguel Gamondi anawabagua wachezaji wa Simba.
Maana nikalifikiria hilo neno nikasema ngoja nikugusie. Kwanza Stars imebadilika kwa design gani kuingia kwa Gamondi? Na pia hilo swala la kubaguliwa kwa wachezaji wa Simba limekuwa mjadala mkubwa.
Si nisemeje? Wako waandishi wanaithibati ila hawajausomea uandishi. Yaani wameenda darasani, uandishi wameuacha darasani. Haingii akilini mwandishi mtu wa mpira kuleta hoja eti kwamba kocha anawabagua wachezaji wa Simba kwenye national team. Tukupe timu ukachezeshe, ukaifundishe wewe. Unaelewa ninachosema?
Nakuelewa?
Maana yake nini? Watu tuna uhuru wa kutoa mawazo kwa kupitiliza bila kufikiria. Duniani kote timu ambayo bingwa Kwenye ligi yake ndo timu ambayo inatoa wachezaji wengi, timu ya taifa ya Tanzania, timu ya taifa ya taifa lolote.